بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu hiki cha tatu katika mlolongo wa vikao au wa darsa tulizoziita maisha ya ndoa au maisha ya mume na mke, baada ya kuzungumza na kuleta utangulizi kuhusu umuhimu wa jambo la ndoa na uzito wa jambo la kuoa, jambo ambalo umuhimu wake na uzito wake unatokea ndani ya kitabu, unatokea ndani ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kiasi limezungumzwa kwa upana mno na kwa uzito mno umuhimu wa jambo la ndoa. Sintosahau maneno yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayosema, ma buniya binaun fil islami ahabbu ila Allahi azza wa jalla min at-tazwij, hakuna jengo zuri limejengwa katika Uislamu ambalo wanalipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuoa, kuliko ndoa. Yani hakuna jambo zito kubwa muhimu la kupita kiasi katika Uislamu linaloweza kufanywa, hakuna katika mambo hayo kama vile jambo la ndoa. Ma buniya binaun fil islami ahabbu ila Allahi azza wa jalla min at-tazwij. Kwa hivyo jambo la ndoa ni jambo kubwa na ni jambo zito, lakini si hivyo tu, uzito wa jambo la ndoa na kuoa na maisha ya mume na mke ni jambo ambalo lina utahara, ni jambo lililokuwa na usafi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema, man ahabba an yalqa Allaha tahiran mutahharan falyulqihi bizawja, anayetaka akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tahara, ametwaharishwa, yuko safi, falyulqihi bizauja, basi na akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ana mke. Yani anayetaka kesho amekufa yuko tahara, yuko salama, basi afe akiwa ana mke. Na hivyo hivyo, man ahabba an yalqa Allaha tahiran mutahharan falyalqahu bizawja, mwanamke yoyote ambaye anataka akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yeye ni tahara, akiwa ni safi, akiwa yuko salama, basi na akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ana mume. Hii ina maana kwamba kama mtu atakufa, mwanamke kama atakufa hana mume, basi atakutana na Mungu hali ya kuwa si tahara na wala hajataharishwa. Na mwanamume naye kama atakufa hali ya kuwa hajaoa, hana mke, basi naye atakutana na Mungu akiwa hayuko tahara. Na ndiyo maana kutokuoa au kutokuwa na mke au kuwa azib, mtu ambaye bado hajaoa, uzab, riwaya zinasema kwamba ni watu ambao hawana kheri. Taka kujua watu ambao hawana kheri, watu ambao hawana wake, wanaishi tu hivi hivi, jua hawana kheri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasemaje? Anasema rudhalu ummati mautakumul uzzab. Rudhalu ummati au radhalu ummati radhalu mautakumul uzzab. Katika watu wabaya wanaokufa ni wale wanaokufa ambao hawana wake. Ukifa huna mke unahesabika ni mtu mbaya. Na tumezungumza jana kwamba hapa arrizqu ma'a nisai wal iyal, riziki iko pamoja na kuwa na mke na watoto. Ukiwa na mke na watoto, Mungu atakupa riziki. Kwa hiyo hata matatizo yenu maisha hamna pesa ni kwa sababu hamna wake. Lakini siku ukiwa na mke, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango ya riziki. Sasa kwenye kikao chetu cha leo hapa tunataka tuelezee makanatu zauji, nafasi ya mwanamume. Makanatu zauji, mwanamume ana nafasi gani katika familia? Mwanamume ana nafasi gani katika familia? Mwanamume ana nafasi kubwa sana katika familia. Nafasi aliyokuwa nayo mwanamume katika familia ni rabbul usra, ni msimamizi wa familia, ni msimamizi wa nyumba, ndiye anayeisimamia nyumba, ndiyo qayyim. Arrijalu qawwamuna ala nisa, Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ndiyo wasimamizi wa nyumba, ndiyo wasimamizi wa wanawake, na hilo ni kwa sababu Mungu alivyoweka haya maisha amefadhilisha baadhi ya watu kuliko watu wengine, lakini vile vile na kwa kile walichokitua wanaume katika mali zao. Suratu Nisa aya 34, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ya mwanamume katika familia ambayo ni lazima aitambue, yeye ni rabbul usra, ni qayyim, ndiyo msimamizi wa nyumba, ndiyo msimamizi wa boma. Boma lazima liwe na msimamizi. Nyumba lazima iwe na mtu wa mwisho anayezungumza. Nyumba lazima iwe na mtu wa mwisho anayesema. Mtu wa mwisho huyo ni nani? Ni mume, ni azauj. Na Mungu anaposema arrijalu qawwamuna, wanaume daraja lao na nafasi yao katika nyumba ni wasimamizi. Makusudiwa ya qawwamuna ala nisa maana yake sio madikteta. Yani tuje tukaelewa kwamba usimamizi maana yake ni udikteta. Usimamizi maana yake ni kusimamia mambo. Sasa kusimamia mambo maana yake sio udikteta. Kusimamia mambo sio maana yake kwamba wewe huambiliki, utakalolisema wewe ndio umeshasema. Sio maana ya rabbul usra, sio maana ya qayyim, sio maana ya qayyim, sio maana ya usimamizi. Arrijalu qawwamuna, msimamizi ni yule ambaye yuko ndani ya idara na anaziangalia idara zote zinavyokwenda, zinapokwenda ronga anazirekebisha. Hiyo ndiyo kazi ya qayyim. Kwa hiyo sio kazi yake kutoa amri tu, nenda nenda, rudi rudi, ha? Pika pika, piga pasi piga pasi. Sasa anakuwa huyo sio rajul, sio rabbul usra huyo anayosema na Mungu hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza la kulitambua na la kulijua, mwanamume nafasi yake ndani ya nyumba ndiyo msimamizi. Na siku nafasi ya usimamizi ikitoka mikononi mwa mume ndani ya familia, familia hiyo haiwezi kukaa sawa. Why? Kwa sababu haina msimamizi. Mamlaka ya kusimamia nyumba yanapotoka kwa mume yakaenda kwa watoto au yakenda kwa mke, familia hiyo haiwezi kustawi hata siku moja. Kwa nini haiwezi kustawi? Kwa sababu ni familia ambayo haina rabbul usra. Lazima ifeli hiyo familia. Na ndiyo maana nikasema jana kwenye vikao vyangu, katika kikao chetu hiki cha alhayatu zawjia, maisha ya ndoa, nikasema kwamba kwa nini ndoa za zamani zilidumu na kwamba uliweza kuwakuta zamani mume na mke, mke ana miaka 80, mume ana miaka 95, bado wako pamoja, bado wako pamoja. Kwa nini? Nikasema moja ya sababu Familia zilikuwa na mtu anayeitwa Rabbul Usra, baba wa familia. Zilikuwa na msimamizi. Familia zilikuwa na mtu, yuko mtu pale anayesimamia, yuko mwenye nyumba. Kasema kwamba mtu anapotaka kuoa ilikuwa wazazi wanaondoka wanakwenda kwenye nyumba ya mzee fulani. Kwa nini mzee fulani? Kwa sababu mzee kule ni Rabbul Usra, ni baba wa familia kule. Baba wa familia akifika kule atasema, bwana, kijana wangu ashakuwa mkubwa, nahitajia binti yenu. Mume hajamuona mke na wala mke hajamuona mume. Lakini ndiyo ndoa zilizodumu. Ndoa za sisi wenyewe tulipoanza kuchagua, ndoa hizo zinakufa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa hizo, moja ya msingi wa mahala pa kuoa ni mahala ambapo pana Rabbul Usra, baba wa familia. Kwa hiyo nafasi ya mwanamume ni hiyo, nambari 1. Lakini nambari 2, mwanamume atambue ndani ya nyumba ya kwamba yeye ni zauji. Allahu akbar! Angalia hili neno zauji. Neno zauji ni masdaru zaja. Neno zauji asili yake, asili ya hili neno ni neno ambalo yadullu ala muqaranati shay'in li shay, ni neno ambalo linafahamisha mkusanyiko wa kitu kimoja kukikusanyisha na kitu chingine. Ndiyo maana ya zauji. Kwa hiyo tunaposema zauji, tunaposema mume, ina maana ni mtu aliyetengenezwa ni pea mbili, aliyetengenezwa ni uume na uke. Kwa hiyo uume, uke, adhukura wal unutha, ndivyo vinavyomtengeneza mtu mmoja anaitwa zauji, anaitwa mume. Kwa hiyo mume, mtu anayeitwa mume akikaa, mtu anayeitwa mume akikaa ajitambue ya kwamba yeye asili yake sio yeye mwenyewe, ni yeye na mke. Yaani wewe ni wawili. Na ndio maana lile tendo la ndoa, lile tendo zawajtuka, nimekuozesha mwanangu fulani binti fulani kwa mahari kadhaa, tendo lile linaondoa upweke na upekee na kumfanya mtu sasa si peke yake. Kwa hiyo ndoa ni kitu kinachomfanya mtu mmoja awe ni wawili. Kwa hiyo wewe ukijiona mume hauko peke yako, wewe si mtu mmoja, wewe ni mtu zaidi ya mmoja. Ndiyo asli ya neno zauji, mume, muqaranatu shay'in li shay. Na ndiyo maana Kiswahili fasaha, mume ni yupi? Mume ni yule mwenye mke. Asiyekuwa na mke haitwi mume, anaitwa nani? Anaitwa mwanamume, lakini haitwi mume. Kwa hiyo neno mume halitumiki peke yake, lazima liwe ni muqaranatu shay, limekutana na kitu chingine.
Sasa imekuwaje kuwaje mume akaitwa mume, zauji? Yani amekutanishwa na kitu gani mpaka akawa si mtu mmoja? Qurinat biajsadiha au biashkaliha au biamaliha. Fi lkitabi lmuqaddas, kwenye Biblia kuna msemo kule kwenye Injili unasema kwamba Adamu alipoozeshwa Eva, yani Hawa, wakaambiwa kwamba nimewafanyeni mwili mmoja, mwili mmoja. Kwa hiyo kitendo cha Adamu kuozeshwa Hawa wakawa ni kitu kimoja. Kwa hivyo pointi ya pili ni ipi nafasi ya mwanamume? Nafasi ya mwanamume ni ajitambue kwamba amekuwa mume kwa sababu ya mke. Lau si mke wewe usingekuwa mume. Lau si mke usingekuwa mume. Kwa hiyo wewe ni mume kwa sababu ya mke. Umekuwa zauji kwa sababu ya zauja. Pasi na zauja usingekuwa mume. Na ndio hapa kuna jambo la muhimu sana. Ndio maana nikasema kwenye pointi ya kwanza kwamba mume sio dikteta ndani ya nyumba. La, sio nafasi ya mume. Mume ndani ya nyumba sio mfalme. La. Mume ndani ya nyumba sio sultan. La. Sultan, mfalme, ni yule ambaye yuko kwenye kiti alafu watu wote wako chini yake. Ye kazi yake ni kutoa amri, fanya, hufanyi gerezani. Toa kodi, umeshindwa kodi, nenda jela miaka 10. Mume la. Nafasi ya mume ndani ya nyumba, amekuwa mume kwa sababu ya mke. Na ndiyo maana lugha nzuri Bwana Hamza ya mume katika familia ni sharik, mke ni sharikatul hayat, yani mke ni mwenzako katika maisha. Hii ndio tafsiri nzuri ya mume na mke. Mke ni sharikatul hayat, sio kikaragosi. Hujamuoa ili akufulie, sio mtumishi wako. Hujamuoa ili akupasie. Sisemi wanawake wasiwapasie waume zao, wapasie, lakini ndio malengo kwenda kuoa ili upasiwe? La, ili upikiwe. Yani kazi ya mke ndani ya nyumba ni kupika. Nani aliyesema kwamba katika wajibu wa mke ni kupika? Nani amesema? Hakuna katika nyajibu za mke kupika. Kwa hiyo wewe mume ukitaka upikiwe, sio ukae mahala pa ufalme. Wewe umekuwa ni mume kwa sababu ya mke. Allahu akbar, maneno mazuri mno haya. Wewe umekuwa ni mume kwa sababu ya mke. Lau kama si mke usingekuwa mume, usingeitwa mume, ungeitwa mwanamume. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anapozungumzia huu mukarana, wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapoozeshwa, zitakapokusanyishwa, zitakapowekwa pamoja, nafsi hii pamoja na nafsi ile. Wa idha nufusu zuwijat, zitakapowekwa pamoja, zitakapolinganishwa. Uskun anta wa zawjukal janna, Adamu anaambiwa kaa wewe na mumeo wapi? Peponi. Anta wa zawjukal janna. Nani amekuambia kazi ya mke ni kutafuta kuni? Nani amekuambia?
Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin, imamul mashariqi wal magharib, asadullahi alghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku moja yuko nyumbani, amechukua kinu, tuseme kinu vile vinu vya kuzungusha kwa mkono Amechukua kinu, yeye anafunda adas, na mke wake kipenzi Fatimatu Zahra anachambua chambua adasi pale na kupandika kwenye jiko. Akaja Sayyiduna Muhammad, alipofika akampata bwana Ali anasaga anafanya kazi, akampata Fatimatu Zahra naye anaandaa anapika. Mtume naye akaingilia kwenye kufanya kazi jingine ya tatu. Haitaki salawatu hiyo wenyewe Wazaramu. Sisi wagosi, mke akiumwa hata kikombe hatukamati. Yani kana kwamba ndani ya nyumba huyu mke ye kazi yake nkutumikia tu mume. La, basi hata chai ndugu yangu, kwani ukipika chai utakuwa mke? Ha? Sisi Wazaramu ni haramu kupika. Kupika ni kazi ya mke. Kwa hiyo nafasi ya mume, niko katika, tunazungumzia nafasi ya mume, position ya mume katika family, position yake ni ipi? Ni mume. Kwa nini ameitwa mume? Ameitwa mume kwa sababu kuna mke. Kwa nini akaitwa jina hilo? Kwa sababu qurinat biajsadiha wa biashkaliha wa biamaliha. Mwili wa mume, mwenendo wa mume, vitendo vya mume vyote vimebadilika, wamekuwa kitu kimoja. Yeye na mke ni kitu kimoja, ni one thing, ni one finger, ni kitu kimoja. Maisha yale, zawajtuka, kitendo cha kupewa mkono kile, zawajtuka, nimekuozawe. Kiswahili cha mwambao hicho Nimekuozawe, nimekuozesha mwanangu Fatima binti Muhammadi kwa mahari kiasi kadhaa. Nimekubali kumwoa binti yako Fatima binti Muhammadi kwa mahari kadhaa. Kitendo hicho kinakufanya unakuwa mume. Wewe na Fatima mmekuwa ni kitu kimoja, sio wewe ni kidume. Bwana mmoja anasema kidume kilichokamilika ni kile ambacho kikifika nyumbani kwanza kimekunja uso. Kwanza umekunja uso, alafu ukifika pale mlangoni ukigonga hodi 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 hodi, kama hawaitikii mlango unaopiga teke moja tu pah, naingia mpaka ndani. Ukifika pale mke na watoto wamekaa kwenye masofa, unawapiga vibao, salamu alaykum, piga hata sufuria ukiona pale unapiga mateke, wote wanakimbia chumbani, unabakia peke yako unaangalia TV. Wewe kidume. La, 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 la. Kidume ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyekuwa akifika akikaribia nyumbani kwanza anatanguliza mzigo, yeye anakwenda msikitini anasali rakaa mbili. Allahu akbar. Unajua hikma ya zile rakaa mbili? Unajua hikma yake? Huko kazini alikokuwa anachimba mashimo na kubeba zege kuna stress. Sasa anakwenda msikitini kuondoa stress. Akikutana na mkewe bashasha, anatabasamu, ana furaha hata kama hana sensi tano. Ndivyo alivyokuwa Sayyiduna Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.